Mwenendo wa ugonjwa wa corona, yani tathmini yetu juu ya ugonjwa wa corona hapa nchini. Na mkumbuke tu kwamba ugonjwa wa corona ulivyoingia tangu mwezi wa tatu hapa kwetu, kumekuwa na mambo mengi ambayo yalikuwa yanaendelea, na hata sisi kwa upande wetu tumekuwa na matamko, lakini pia na mikutano mbalimbali kwa ajili ya kuweza kueleza wananchi, lakini serikali na wadau wengine na wanataaluma kiujumla. Na sisi kama chama cha madaktari, kazi yetu kubwa kama chama cha madaktari ni kuhakikisha kwamba taaluma ya udaktari inatolewa kwa weledi na kufuata taaluma kwa wanataaluma wote, lakini kushirikiana na serikali, especially wizara yetu ya afya, kwa ajili ya kuhakikisha tunatimiza hayo. Na tukizungumzia mwenendo wa huu ugonjwa wa corona ambao unaendelea sasa hapa nchini, nafikiri mmeona Mheshimiwa Rais ametoa uelekeo kwake, lakini pia Waziri wa Afya. Kwa sisi kama chama cha madaktari pia tumefanya tathmini ya ugonjwa huu hapa nchini kushirikiana na madaktari na viongozi wa madaktari, lakini pamoja na watafiti mbalimbali wa hapa kwetu, na tumeyabaini mambo yafuatayo katika ugonjwa juu ya mwenendo wa ugonjwa wa corona. Tumeona kwamba ugonjwa umepungua kwa kiasi kikubwa sana hapa nchini kwetu. Sana tukiangalia kwenye vituo vyetu mbalimbali vya kutolea huduma, ugonjwa umepungua sana. Na hata kwenye vituo vile ambao wagonjwa walikuwa wanawekwa, tumeona kwamba wagonjwa wamepungua sana. Sana sana wale wagonjwa ambao walikuwa wanakuja kwa wingi kwa ajili ya kuhitaji kwa mfano hewa ya oxygen, wamepungua kwa kiasi kikubwa sana. Na tukiangalia kwa mfano mwezi wa nne tulikuwa tunapokea wagonjwa wengi, lakini pia tulikuwa tunapokea majibu wale wagonjwa tulikuwa tukiwapima kwenye hospitali mbalimbali, tukipeleka vipimo kule maabara, zaidi ya 90% zilikuwa zinakuja ziko chanya, yani ziko positive kwamba wana corona. Lakini kwa sasa hivi jinsi tunavyoenda na mwendo huu, kwa mfano kwa wiki iliyopita na hii wiki tutaenda nayo, idadi ya sampuli ambazo zinapelekwa na kurudi chanya au positive ni chini ya 10%. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba kuna upungufu mkubwa sana kati ya kwenye ugonjwa huu tunavyoiona hapa nchini kwetu. Lakini pia tumefuatilia kuangalia pia kwenye ngazi ya jamii, tumeona ugonjwa pia umepungua kwenye ngazi ya jamii kwa kiasi kikubwa. Nafikiri mnakumbuka tuna vituo vya kwa ajili ya kupigia simu na kukusanya taarifa mbalimbali wagonjwa ambao wanahitaji msaada. Ni kweli tumeona pia hata wale ambao wanapiga simu kutoka sehemu mbalimbali mitaani kwa ajili ya kuomba msaada au kutoa taarifa umepungua pia kwa kiasi kikubwa sana juu ya huu ugonjwa. Lakini hata wale ambao walikuwa na dalili ndogo ndogo ambao wanatutafuta, wengi walikuwa hawapati ladha ya chakula au harufu, wengi wamepungua kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia tumeweza kushuhudia hata idadi ya vifo ambavyo vilikuwa vikitokea kwenye vituo vyetu vya afya, lakini hata kwenye jamii pia imepungua kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tukiangalia yote haya tunasema kwamba kama wataalam tumeona ule mzigo tulikuwa nao, kwa mfano mwezi wa nne, wiki za pili za mwezi wa nne, wiki za mwisho za mwezi wa nne na wiki ya kwanza mwezi wa tano, hali ilikuwa iko ngumu sana, lakini kwa sasa hivi tunashukuru sana kwamba hali imekuwa nzuri. Lakini tuseme tu sisi kama chama cha madaktari tuweze kuchukua fursa hii kumpongeza sana rais wetu Mheshimiwa Joseph Pombe Magufuli kwa namna alivyoshughulikia hii swala kitaifa, na kwa sababu tumeona alitoa uelekeo mzuri sana wa namna kuweza kushughulikia hii issue katika nchi yetu. Jambo kubwa sana, aliweza kuondoa hofu kwa watu hapa nchini kwetu, na kuweza kuondoa hofu imetupa fursa kuweza kujifunza kuhusu ugonjwa, Lakini imetupa pia confidence ya kuweza kuhudumia wagonjwa, lakini kuendelea kujifunza kila siku, na tunashukuru Mungu sana kwamba hali ya ugonjwa umepungua. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kuweza kutoa uelekeo wa taifa katika hili jambo. Lakini pia tumshukuru sana Waziri Mkuu ambaye ndiye alikuwa ni kiongozi wa kamati ya kitaifa ya hili swala, lakini pia Mheshimiwa Waziri wa Afya dada yetu Ummy Mwalimu, lakini pia pamoja na kamati zake zote za wizara wamefanya kazi nzuri na tumeshirikiana nao vizuri sana. Lakini pia tunataka tuwapongeze madaktari na watumishi wote wa sekta ya afya. Nafikiri mnakumbuka madaktari katika kipindi ambacho tumekutana na wakati mgumu katika kutoa huduma ilikuwa ni muda huu, kwa sababu ugonjwa ni mpya na hofu ulikuwa mwingi sana, na pia ni wenzetu baadhi ya madaktari na watumishi wengine walipata ugonjwa, wengine walipata ugonjwa mkali sana, lakini tunashukuru Mungu wote wamepona. Wale ambao walikuwa na ugonjwa mkali, walikuwa na ugonjwa kidogo, tunashukuru Mungu wamepona. Wengine wamerudi kazini, tunaendelea nao kufanya nao kazi. Wengine bado wako nyumbani wanajiguza kidogo, lakini ni jambo la kushukuru Mungu sana kwamba wameendelea vizuri. Na kwa kweli tunawashukuru sana. Yaani hatuna namna kuweza kuwashukuru madaktari na watumishi wote kwa namna ambayo tumeweza kupambana na hili tatizo mpaka limeisha hapa tulipo. Tumekuwa tukitoa ushauri mbalimbali kwa serikali, lakini kwa wadau wengine, hata kwetu wenyewe na kwa viongozi wengine wa serikali, wa hospitali zetu zote za binafsi na za serikali. Lakini pia tunawashukuru wadau mbalimbali ambao tumeshirikiana nao kwa namna tulivyoshirikiana kuleta vifaa na kadhalika. Kwa hiyo tunawaomba tuendelee kushirikiana. Lakini sasa tunataka tutoe wito kwa serikali, lakini kwa wananchi na kwa wanataaluma na kwa wadau wetu mbalimbali. Kwa sababu sasa tumeona ugonjwa unapungua, jambo kubwa kabisa. Kwa sababu tumesema ugonjwa unapungua kwa namna hiyo, haimaanishi kwamba ugonjwa haupo. Ugonjwa bado upo, na Mheshimiwa Rais juzi alikuwa akihutubia amesema hivyo pia. Ugonjwa bado upo, kwa hiyo hii isitupe nafasi ya kujibweteka kuona kwamba sasa ugonjwa umeisha tuweze kurudi kama kawaida. Ni kweli tunataka turudi kwenye maisha kama kawaida, lakini lazima tujifunze kuishi na corona. Na lakini tusiache kufuata zile njia ambazo tunawaambia watu wazifuate kwa ajili ya kukinga maambukizi. Kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni au kutumia vitakasa mikono au sanitizers. Lakini pia tuendelee kukaa mita 3 kutoka mtu mmoja miguu mitatu kutoka kwa mtu mmoja au mwingine. Lakini pia kuvaa barakoa ni jambo ambalo sisi tunaendelea kusisitiza, kwa sababu katika vituo vyetu vya afya ni sehemu ya muhimu sana, especially mtu anapotoka nyumbani kwenda kwenye msongamano au anapokuja hospitalini, ni muhimu sana wakavaa barakoa. Na hasa kipindi hiki wanafunzi wanarudi vioni, ni muhimu sana wanafunzi waweze kusisitiza na kupewa elimu ya namna kuweza kufuata yote haya, kwa sababu tusipofanya hivyo tunaweza kuongeza maambukizi miongoni mwetu. Jambo la pili ni kwamba tunaona wagonjwa katika hospitali zetu kidogo, watu bado hawajaanza kuja hospitali vizuri, na tungependa kuhakikishia kwamba ugonjwa unapungua kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo kama watu wako nyumbani, wagonjwa wako nyumbani waje tuweze kuwahudumia. Watu wasikae na magonjwa yao nyumbani, iwe ni dalili za corona au magonjwa mengine, waje. Sisi kama madaktari na watumishi wengine tuko tayari kuendelea kuwahudumia, na kama tulivyosema, wana wao pia waendelee kuchukua tahadhari mbalimbali. Kuhusu upatikanaji wa vifaa kinga na vifaa tiba, nafikiri ni jambo endelevu, sio wakati huu tu wa corona. Sisi tunahitaji vifaa kinga na vifaa tiba kila siku katika vituo vyetu vya afya. Yaani muda wote ambao tunatoa huduma tunahitaji hivi vifaa. Kwa hiyo sio tu kwa kipindi cha corona. Kwa hiyo juhudi ziendelee za serikali na wadau kwa ajili ya kuweza kutoa vifaa kinga, vifaa tiba ili ziendelee kutusaidia. Lakini nimalizie kwa kusema kwamba tumewashukuru sana wadau kwa namna walivyojitokeza na kusaidia. Na tunachowaomba ni kwamba kwa sababu Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli alishatoa mwelekeo, alishatoa agizo kwamba vifaa sasa ambavyo vinatolewa kwa ajili ya kupambana na corona au vingine vielekezwe Wizara ya Afya na Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto.
Kwa nafikiri hiyo ilikuwa ni straightforward. Kwa hiyo zitafanyiwa processing za kupima ubora wake na usalama wake, alafu wizara wataamua namna ya kuweza kufanya distribution. Lakini kwa kumaliza, na wenzangu labda watasema, mimi nichukue na fursa hii tena kuweza kumshukuru sana Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa namna alivyoshughulikia hili jambo, na tumeona uelekeo umekuwa mzuri, na tunashukuru sana kwamba wagonjwa wetu wengi pia hawakupata ugonjwa mkali kama ilivyotarajiwa huko, ilivyofanyiwa projection kutoka sehemu mbalimbali. Maana tulikuwa na projection kama tungeweza kuwa na wagonjwa wengi sana ambao tungeweza kushindwa kuwahudumia, lakini tunashukuru hatukufikia huko. Wagonjwa wetu wengi wamekuwa na ugonjwa ambao sio mkali sana, na wale ambao walikuwa na mkali sana wengi wamepona. Lakini pia tutoe pole kwa wale ambao wamepoteza ndugu zao katika kipindi hichi. Tuendelee kushirikiana katika kuendelea kutoa huduma za afya kwa jamii. Sisi kama chama cha madaktari tunawashukuru sana wanahabari kwa namna ambao mmeweza kuripoti na kuweza kuelimisha jamii kuhusu swala la corona.